Lazima atadai ahadi ambazo alituahidi.
Unajua Deo, sawa sawa, unajua tunasema kila haki inakuja na wajibu, si ndio?
Mhm.
Je, hao mashabiki wenyewe wanaodai hilo basi wametimiza wajibu wao kwa klabu?
Sio mashabiki, wachezaji.
Ah,
No, no, mashabiki ndo wanaodai,
Wachezaji no. Basi la
ngoja nikwambie kitu kimoja.
si ndio?
Ngoja nikwambie kitu kimoja.
mashabiki litakuwa linawasafirisha mashabiki.
Basi ni la timu ambalo litakuwa linatumiwa na wachezaji,
Aha.
Ehe.
Sahihi.
si ndio?
Aha.
Sasa Jayrutty ndo kwanza ameingia mkataba na Simba, hana hata mwaka mmoja, si ndio? Ndio aliahidi kwamba ataleta basi, lakini je, wewe shabiki ambaye una complain basi jipya la timu, si ndio? Umetimiza wajibu wako kama shabiki ili kumfanya sasa mdhabuni aweze kupata hiyo pesa kununua basi la timu?
Sasa swali langu ni moja. Swali langu ni moja. Mpaka sasa hivi Jayrutty ametoka na kusema labda msimu huu mpaka sasa hivi
Jezi hazijauzika au?
labda nimeuza pisi labda 10,000 au pisi ngapi, ametoka amesema hicho kitu.
Hajasema.
Sasa kwa nini hajasema?
Sasa ni
Manake inawezekana mambo yako sawa.
no, unajua kutoka na kusema sio lazima
Yaani si yani, ngoja nikwambie. Umesikia Maila, mkataba ambao amesaini ni wa bilioni 35, si ndio hivyo?
38.
Uuze jezi, usiuze jezi, lakini Simba hela yao ya kila mwaka ile bilioni 6 au kama bilioni 6 nadhani lazima uwape.
Sasa kwani are you sure kwamba Jayrutty hajatoa hiyo pesa?
Unaelewa? I'm not sure. I'm not sure, sawa.
Jana mimi nimemsikia anasema kwenye ule mkataba kuna pesa ambazo nadhani kila mwezi kama sikosei lazima aziingize kwenye timu ya Simba, si ndio?
Lakini Kwa hiyo inamaanisha kwamba asiuze jezi, asiuze au
Na jana amethibitisha kwamba tayari anaingiza hizo pesa, si ndio?
Sasa maana yake ni kwamba auze jezi, asiuze, lakini Simba lazima hela yao afanyeje?
Waipate.
Awape.
Sasa
Auze jezi, asiuze jezi, lakini ile ahadi ya basi ambayo alitoa
Sasa unajua sometimes haiko fair, sawa? Yani no, yani hii issue ni two way sided, sawa?
haiko fair. Sasa no, yani ngoja nikwambie kitu kimoja.
Yani
No, ngoja nikwambie kitu kimoja Maila. Kwa nini uahidi kitu ambacho una uhakika nacho utakitekeleza?
Na unajua mzabuni akija kuwekeza kwenye club, maana yake anakuwa amesha approximate calculations zake ameshazifanya
Amesha
unajua sawa?
na anajua kabisa kwamba
wewe.
Unajua kwenye terms
naweza nikatekeleza mambo fulani.
za kimkataba, sawa? Kila upande unakuwa na